Karibu kwenye Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John, na leo tuna topic nzuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Leo tunaenda kuangalia, je, unamwepuka au unaogopa kuachwa? Wanawake wengi na wanaume wengi wanapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba huwa wanajikuta muda mwingine inafikia hatua inabidi uwekeze sana kwa mtu unapoanza kuhisi kama anaenda mbali na anaanza kukukimbia. Hii ina maana gani na kwa nini inatokea? Ni kwa sababu kitu kinapofikia ile point ya kutaka kukimbia, watu wengi sana huwa wanatumia nguvu kukibakiza ili kisianguke au kisipotee. Mimi nakwambia kitu chochote kinachokimbia kukukimbia au kupotea, acha kikimbie. Yeyote yule ambaye haonyeshi shauku juu yako, usionyeshe shauku juu yake. Yoyote yule ambaye sasa ni kama anakutesa, usikubali kuteseka, anza kufurahi. Maisha hapa duniani yanachanganya mtu pale unapofanya kinyume na matarajio yake. Watu wengi hapa duniani, anayekufanyia kitu kibaya anakuwa anahitaji ulie, uteseke, uumie, uhangaike. Usikubali kufanya hivyo. Watu hapa duniani, anapokuacha anataka uone unatoa machozi, oh my God, don't do this. Then he will note something different. Ataona kitu cha tofauti, na hapo ndipo atajua, oh my God, huyu siye niliyemdhani. Maisha hapa duniani usitabilike. Maisha hapa duniani usikubali kusomeka. Maisha hapa duniani asiende na mahesabu yako mtu. Lazima ukubali kuwa tofauti. Sasa inawezekana unakataa, unahisi kama kuachwa. Unapofikia hatua ya kuhisi kama unaachwa hivi, kuna mambo lazima uyafanye. Cha kwanza, kubali kuachwa. Kubali tu kuachwa. Wewe unataka uniache, niache tu. Akikuacha tu, hiyo ni point ya kufungua milango alafu na kujiboresha. Itafikia hatua ataanza kujutia kitu kilicho bora alichokiacha nyuma, akikimbia kitu dhaifu alichokifuata mbele. Lakini anapokuacha alafu nyuma ukawa mlegevu, mnyonge, mdhaifu, asiyefaa, asiyependeza, yani umenyongonyea, hueleweki, ataenda anashangilia na ruka, oh my God, I did the best decision, nimefanya maamuzi mazuri kuwahi kutokea duniani. Maisha yako lazima ifikie hatua uamini kwamba unapoachwa ni muda wa kuruhusu wewe ujitengeneze, ujiboreshe, ujikubali, ujithamini, ujipende na ung'are hapa duniani. Watu wanapokuacha ni wakati wako wamekuachia uhuru. Watu wanapokukimbia kwenye maisha ni wakati wako sasa wa kurelax na kusema yes, I'm a man now. Kwa sababu unapokuwa na watu mnakorogate, ina maana you are losing something. Yaani unapoteza ule utu wako, kwa sababu kuna vitu utafanya ambavyo visingebidi kufanya. Kuna mazingira utaingia, au kuna watu, au kuna mtu anapokuacha amekuacha huru. Hutakiwi kulia, hutakiwi kuteseka, hutakiwi kuhangaika. Ndio maana mimi nataka unapoona mtu anakukimbia tu ti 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 ti, sema bye bye, I was been waiting for that chance. Mwambie kabisa, hata usiposema, lakini ndani ya moyo sema yes, I've been waiting for this chance to show him, ili muoneshe kwamba ulikuwa unasubiri hiyo chance. Tengeneza sura mpya nzuri ya mvuto, ya kupendeza, isiyo na mashaka, isiyo na maumivu, isiyo na doubt yoyote. Unapolia sio kusema kuna mtu atakuonea huruma, ndugu yangu. Ni kweli kile unachokililia unakipenda, lakini kulilia kitu sio njia ya kukipata. Kulilia kitu ni njia ya kukipoteza. Watu wanaolilia vitu, vile vitu vinawachekea huku vinasema bye bye. Lakini watu wasiolilia vitu, vitu vinaanza kuwakimbilia, hem, nione na mimi. Kwa wewe chagua kulilia au kuliliwa, ili maisha yako yawe ya thamani. Usiogope kuachwa. Anayekuacha mwacha aende, wewe boresha maisha yako, atakuja anapiga magoti. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.